Naam, karibu sana mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Darubini. Makatibu wa chama cha wauguzi cha KNUN wa matawi ya Kisumu, Siaya, Migori na Homa Bay wamepinga mazungumzo yoyote na kaunti kuhusu mgomo wa kitaifa uliopangwa, wakisema mazungumzo haya yanaweza tu kufanyika baina ya serikali ya kitaifa, baraza la magavana na viongozi wa kitaifa wa chama hicho. Wawakilishi wa wauguzi hao walidumisha kwamba masuala mane makuu yaliyozua ubishi ni pamoja na mkataba wa maelewano wa mwaka 2017 uliokwama, malalamishi yaliyopo kuhusu marupurupu na ajira ya kudumu kwa wafanyikazi wa mpango wa afya wa UHC ili kusitisha mgomo huo. Maafisa wa chama hicho wametahadharisha wanachama wao dhidi ya kuingia kazini kabla ya malalamishi yao kutiliwa au kutatuliwa kikamilifu. Mgomo huo ambao arifa yake ilitolewa mnamo Julai tarehe 21 unatarajiwa kuanza leo saa 6 usiku.
The payslips of the UHC staff is reading permanent and pensionable. Unfortunately, these staff have not been issued with confirmation letters. They've been on contract for so long with no gratuity.
There shall not be any county-based negotiations. Why? Because the strike has been called by the national office. So it is upon the national office to negotiate and then give us direction from there. So I want to ask all nurses to hear only one voice, and that is from us, their leaders, and we are saying there's going to be no county-based negotiations. All nurses working in the government facilities are on strike as from tonight. So members of the public, get notice.
Solidarity forever.